Huyu msichana anaitwa Ivy. Hapa kavimba kinoma baada ya kuhamishwa shule aliyokuwa anasoma mwanzo. Hapa mama kamletea uniformu mpya za shule, lakini kanalalamika tu. Mama, siwezi kuamini nimeacha marafiki zangu wa mwanzo kwa sababu tu umepata kazi mpya. Mwanangu, najua ni ngumu, ila inabidi tu tukubali. Utakwenda kutengeneza marafiki wapya na utakwenda kuwapenda. Ni swala la muda tu. Basi Ivy kishingo upande tu akakubali pale. Basi bana, utani wa mama na mwanaye ukaendelea pale mjini chumbani. Upande wa huku hapa ni shuleni na huyu ni principal. Pembeni yake yupo huyu mwalimu anaitwa Mrs. Sandra. Hapa principal anaongea kwa machungu kweli. Mrs. Sandra, nikupe pole, lakini pia pole kwa wanafunzi wetu kwa kumpoteza yeye. Alikuwa ni mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa sana kimasomo, lakini kifo huwa hakina hodi, ni mipango ya Mungu. Hatuna la kufanya juu ya hili, japo ni pigo kubwa sana kwetu. Tujitahidi kukaa na wanafunzi vizuri, tusiwatengenezee hofu. Kwa sasa najua watakuwa na hofu sana juu ya mwenzao aliyefariki. Wakamaliza kama hivyo, ila Mrs. Sandra alionekana kuwa mwenye huzuni sana, lakini pia principal vile vile alikuwa na huzuni ya kumpoteza mwanafunzi wake. Sasa leo Ivy ndo siku anakwenda kuwasili shuleni. Wakati anatoka akamwona mwanafunzi mwingine kapigilia uniform kama za kwake, kama walitaka kuongea hivi, ila nafsi zao zikagoma, wakaamua tu kuondoka kimya kimya. Sasa huku shuleni kuna huyu mwanafunzi amekaa hapa, anaonekana ana mawazo kweli na uoga ndani yake. Wakaja wenzia wakamuuliza una shida gani? Mbona mawazo tele? Mnauliza kama hamjui kilichotokea, ni kuhusu kifo cha Helena? Ndiyo. Je, ni nani anajua atafuatia baada yake? Naogopa, naogopa kuliko kawaida. Nitaongea na wazazi wangu wanihamishe tu shule, maana siku hizi mambo ya ajabu yanatokea tu hapa shuleni. Ni mambo gani hayo? Twende taratibu, tutajua tu. Hii movie inaitwa ICU. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV, subscribe na turn on notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni storyteller wako Clay Mswahili. Mrs. Sandra akamtambulisha Ivy pale darasani. Anaitwa Ivy, ni mwanafunzi mpya darasani. Tumpe ushirikiano hapa darasani. Ivy, nenda pale ukaketi. Ile Ivy kukaa tu, wanafunzi wengine wakaanza kunong'ona. Ivy naye akiwa amekaa, mwalimu anafundisha, akaanza kusinzia. Ivy, unasikiliza ninachofundisha? Ndiyo madam, nakusikiliza. Madam akaendelea kufundisha pale. Mida ya usiku wapo wanaandaa dina yeye na bi mkubwa. Mama akawa anamuuliza siku yake ya kwanza shuleni iliendaje? Mama, wale wanafunzi hawaonyeshi kunipokea kabisa wala kunikaribisha kwa lolote, lakini kuna jambo lingine ambalo limetokea ni la ajabu sana, kitu ambacho si cha kawaida. Mimi sijawahi kulala darasani, lakini leo nimelala. Kwa hiyo ulilala darasani? Ninajua hii wiki ulikuwa na mawazo sana, na pia utakuwa na uchovu wa kuhama tu, itakuwa ulikuwa umechoka. Usiwaze juu ya hilo. Ila ukweli ni kwamba Ivy hiyo shule alikuwa hajaipenda kabisa. Mama akamtia moyo tu mwanaye ajaribu kutengeneza marafiki wapya. Darasani Ivy akaanza kusinzia tena. Jana ilikuwa ni uchovu na leo vipi tena? Watu wanajibu maswali huko, kenyewe kamesinzia tu maskini. Mwisho wa siku akalala kabisa, lakini leo ilikuwa tofauti. Akaanza kupata maono kama ndoto. Kuna mwanafunzi kwenye swimming pool, alafu ni kama amefariki hivi. Ghafla akafungua macho na maji ya kwenye swimming yakabadilika rangi, yakawa ya rangi ya damu nyekundu yani. Ivy kilio tu, damu nyekundu yani. Ivy kilio tu. Akashtuka kwenye hii ndoto mbaya, pumzi nzito na majasho yakawa yanamtoka mwili mzima. Wanafunzi wakaanza kunong'ona pale, huyu vipi bana? Ah, kimya Ivy, upo sawa? Akanyanyuka huyo mbio mpaka nje. Mmoja amfuate Ivy tafadhali. Mimi nitakwenda kumwangalia. Huyo mwanafunzi ambaye jina lake ni Chizoba akasema atamfuata Ivy. Kweli akamfuata. Upo sawa? Ya, nipo sawa. Hapana, unaonekana haupo salama. Halafu usiwaze kuhusu minong'ono ya wanafunzi wengine, ni kwamba hawajapenda tu wewe kukaa kwenye meza ya Elena. Elena? Elena ni nani? Elena tulikuwa tunasoma naye darasa moja, lakini alifariki mwezi mmoja uliopita. Nini? Lakini nini kilimuua? Alikutwa kafariki kwenye swimming pool. Ilimuuma kila mtu. Elena alipendwa na kila mwanafunzi, alikuwa muungwana sana. Hata hivyo sijajitambulisha kwako. Naitwa Chizoba au naitwa Ivy. Nafurahi kukufahamu. Pia wakakumbushana wao ni majirani na ukaribu wao ukawa umeanzia hapo. Amefika nyumbani baada ya kusalimiana na mama yake tu, akaanza kusema, mama, nataka unibadilishie meza. Huwezi amini meza ambayo nakaa ilikuwa ni nafasi ya mwanafunzi mwingine ambaye kwa sasa amefariki. Sasa naelewa kwa nini wanafunzi wengine wamekuwa wakiniangalia vibaya, sababu natumia meza ambayo siyo yangu. Ivy mwanangu, lakini ni meza tu, hata yeye huko alipo atakuwa anajihisi amani, amepata mtu wa kuchukua nafasi yake. Ivy alikuwa hataki kabisa.
Kukalia hiyo meza tena, ila ikabidi tu akubali. Darasani yupo huyu mwalimu anaitwa Mr. Sam, anafundisha, lakini huku kwa Ivy kama kawaida lazima apate usingizi. Anajilazimisha kukataa, lakini inakuwa ngumu. Mwisho wa siku akalala kabisa, na akilala huwa anapata haya maono kama ndoto. Huyu ndiye Elena mwenyewe, mwanafunzi aliyekufa ghafla shuleni. Anamwambia, nisaidie, nisaidie tafadhali, nikusaidie, niambie nini kimekupata. Ghafla akapotea. Ivy akapiga wangi, huwezi amini, mpaka darasani akashtuka na kelele zile zile, darasa zima macho kwake, anatokwa na jasho kichizi yani. Mr. Sam akamfuata akamuuliza, upo salama? Ya, nipo salama mwalimu. Sasa Mida akiwa amekaa darasani, lakini akili haimtumi kabisa kukaa hapo. Akawaza kwa nini hizo ndoto zinampata tena kwa kujirudia za huyu mwanafunzi aliyefariki. Je, atakuwa ni nani? Akatoka darasani, Chizoba akamfuata, akaja kwenye ofisi ya principal na lengo lake anatafuta faili lenye taarifa za huyo Elena. Kweli akalipata, akawa anasoma baadhi ya vitu pale kumuhusu Elena. Huku nje yupo Chizoba. Mrs. Sandra akawa anataka kuingia kule, ila Chizoba akatumia akili yake ya kuzaliwa akamzuia Mrs. Sandra. Kweli akarudi, akaona huyu sasa atashtukiwa, akaenda akamtoa huko akamleta chemba. Ulikuwa unafanya nini kwenye ofisi ya principal? Nilikuwa naongea na principal. Ivy, wewe ni mwongo. Principal hakuwepo kule na mimi nilikuwa nje na kulinda mtu asikufume kule na kuona kabisa kuna jambo halipo sawa. Una matatizo gani? Ivy akamwambia watafute sehemu waongee. Wakaketi sehemu yenye utulivu pale. Nilienda kwa principal kuangalia faili zinazomhusu Elena, na ajabu tumezaliwa tarehe 1 na mwezi mmoja, na hisi tu kifo chake sio cha kawaida, kuna namna hajatendewa haki. Na mwezi mmoja, na hisi tu kifo chake sio cha kawaida, kuna namna hajatendewa haki. Darasani mwalimu anapiga stori na wanafunzi wanacheka pale, lakini kwa Ivy lazima alale, haijalishi ni stori za kuchangamsha au vipi. Leo akaletwa sehemu tofauti, anasikia sauti, nisaidie, nisaidie mimi, naomba unisaidie. Akitaka kumshika anapotea, na akipotea hivyo yeye anaangua kilio tu. Akashtuka, anatoka na jasho mbaya, akakimbia nje. Wanafunzi wengine kama kawaida washamuona kero sasa. Baadaye Chizoba akaja kumwona Ivy nyumbani, kwani wapo majirani tu. Akajitambulisha kwa mama yake na Ivy pale, akamwambia asubiri amwitie Ivy, kwani alikuwa ndani. Ivy akamkaribisha Chizoba ndani. Chizoba akawa anamuuliza, ni tatizo gani ulilonalo? Mbona kila siku darasani unasinzia na unaamka kwa mshtuko? Niamini mimi, niambie nini kinakusumbua, pengine nikajua namna ya kukusaidia. Nimekuwa nikipata ndoto za ajabu sana kuhusu Elena, lakini Helena mwenyewe hata umjui. Ni kweli kweli simjui, lakini sasa hivi ninamjua kupitia hizi ndoto ambazo nimekuwa nikizipata. Ni kama anaomba msaada vile, na kuna kivuli cha mtu mbaya nyuma yake. Unahisi kifo chake kuna mtu anahusika na sisi hatujui, pengine kuna taarifa zaidi tusizozijua. Wakawa wamekubaliana kwamba kifo cha Elena kuna mtu tu anahusika na nafsi yake inataka haki, ila hawatamwambia yoyote. Watafanya uchunguzi wao taratibu na lazima wamjue tu muhusika. Leo shuleni mapema tu wameanza uchunguzi wao. We kidogo ulikuwa unamjua Elena na kuna watu wa karibu unawajua waliokuwa karibu na Elena. Elena alikuwa rafiki kwangu, ila rafiki yake mwingine alikuwa ni Peter. Walikuwa na mahusiano hivi. Mtu mwingine ni Funke, alikuwa na ukaribu naye sana, yani walikuwa ma best friend. Ila pia Elena alikuwa anatumia muda wake mwingi kuandika akiwa peke yake. Mrs. Sandra alikuwa karibu sana na Elena. Tunaweza kuanza na yeye kwa kumuuliza maswali, lakini tutaanzia wapi kumuuliza? Nafikiri tuandae maswali usiku wa leo, kesho tumuulize. Siku inayofuatia wakavimba kwa Mrs. Sandra, wakaja na kiki kwamba wana project yao na kuna maswali machache wanataka kumuuliza. Madam akakubali, akaanza kuwasikiliza pale. Wakamwambia wanataka kujua kuhusu Elena. Madam akaingia huzuni pale, akawaambia Elena alikuwa ni mwanafunzi mwenye adabu sana na mstaarabu, lakini siku za mwisho mwisho hivi alianza kubadilika kwa kiasi. Je, labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinamkera siku za hivi karibuni? Hapana, sijui, ila nakumbuka alivyoanza kubadilika alikuwa anajitenga, anakaa mwenyewe na kuandika diary. Ni hayo tu ninayoyajua. Wakamshukuru madam kwa ushirikiano wake pale, wakaondoka eneo la tukio. Wakiwa bado wana maswali mengi, akawa anapita huyu mchizi ambaye inasemekana ndiye alikuwa mpenzi wa Elena. Jina lake ni Peter. Na waona madetective wawili mnamhoji Mrs. Sandra. Hata hivyo, nini hasa mlichokuwa mnamuuliza? Tunajaribu kutafuta kipi kilimpata Elena. Mtu pekee ambaye huwa anajua siri za watu ni Funke, lakini sijaona mkiongea naye. Peter akajichenga. Subiri, amesema Funke? Ndiyo, tunamuita nyota nyekundu. Yeye huwa anapata maono ya siri za wengine. Wengine humuita mchawi, ila Funke hana uchawi.
Kwa nini tusimuulize? Nini tusimuulize? O, anaongea na yule tu anayemtaka na kwa wakati anaotaka yeye. Bado ana maswali mengi kichizi yasiyo na majibu. Nje huku yupo Peter, upweke umemjaa kichizi yani. Anakumbuka mbali kipindi ambacho yupo na Elena. Alikuwa ni mtu wa kuandika sana na hakutakaga kabisa mtu aone anachokiandika. Siku hiyo Peter aliomba urafiki na Elena na siku chache baadaye wakawa wapenzi kabisa. Utani mwingi na nini pale. Mchizi hizi moments za mapenzi yake na Elena zinamuumiza kinoma yani. Alafu na penzi lao lilikuwa bado bichi. Huyo hapa ndo mama yake na Elena. Ni mama mwenye machungu sana, kapoteza watu wa muhimu sana kwenye maisha yake. Wa kwanza alikuwa ni mume wake, baba yake na Elena, na wa pili ni Elena, binti yake wa pekee ambaye amekufa ghafla sana. Mama kabaki na picha pekee, kila akiziona full kilio, yani nyumba imejaa majonzi. Anakumbuka kipindi anakadekeza ka Elena maskini. Elena, bado unasoma? Mama, nimekuambia Jumatatu nina testi. Najua binti yangu, lakini kwa leo umesoma vya kutosha. Amka hapo twende ukale kwanza. Mama, niambie umepika nini? Nimepika chakula chako pendwa binti yangu. Ah, mama, nakuja huko sasa hivi. Elena alikuwa ni mtoto wa pekee kwa huyu mama, hivyo kalikuwa kanadeka sana. Mama naye alikuwa anamzingatia sana mwanaye, anamwamsha mapema awai shule. Elena kenyewe kalikuwa kabishi kabishi tu, ila yote ni kudeka tu kwa mama. Basi mama hizi kumbukumbu zinavyomjia ni kilio tu, bado haamini macho yake kuwa kampoteza Elena. Leo Ivy na Chizoba wakarudi kwenye ofisi ya principal. Kuna kitu wanatafuta kuhusu Elena. Bahati mbaya Mrs. Sandra akawafuma, wakaomba misamaha mingi pale. Mara ho, sivyo wanavyozani, najua mnachotafuta. Elena alikuwa ni kama binti yangu. Kama kuna baya lolote au taarifa zaidi kuhusu kifo chake ninataka kujua. Wakasema tu kwamba wanahisi kifo cha Elena si cha kawaida, hajafa tu hivi hivi, kuna mtu kakisababisha. Na pia wakamuelezea zile ndoto anazoota Ivy. Sasa kuna huyu mwalimu anaitwa Mr. Sam. Yeye naye ana kumbukumbu zake juu ya Elena, lakini tabia yake sio nzuri. Huwezi amini, huyu ni ticha lakini anatafuna viwanafunzi na alikuwa na mahusiano na Elena. Sasa ipo sababu tu iliyopelekea kifo cha Elena. Mrs. Sandra naye kwa upande wake anakumbuka siku ya kwanza kwenda nyumbani kwa kina Elena, alipokelewa vizuri sana na wakawa wameweka urafiki wa kifamilia baina yake na mama yake Elena. Hivyo Elena alikuwa ni kama binti yake hapo shuleni, na Elena alikuwa anadeka sana kwa mama yake, muda wote yupo nyuma ya mama yake tu. Akawa anakuja kumfundisha Elena nyumbani na pia alikuwa anamzingatia sana shuleni. Lakini pia siku za mwisho mwisho kabla ya kifo cha Elena alianza kubadilika sana, akawa anakosa adabu hivi kwa madamu wake. Elena, mimi sio tu mwalimu wako, lakini pia mimi ni kama mama yako, umenielewa? Umekuwaje sasa hivi? Nisikilize, sijawa chochote, ila tu unakera. Wengine wameondoka, mimi umeniambia nibaki hapa, alafu nina mambo mengi ya kufanya. Mrs. Sandra naye kumbukumbu zake zinaishia hapo. Siku nyingine leo shuleni, Ivy na Chizoba wakapata ujumbe. Hawajui umeandikwa na nani wala umetoka wapi. Ujumbe unasomeka hivi: ukweli umejificha gizani, lakini aliyeweka giza hilo bado mifupa yake ipo inatembea duniani. Lakini hii ina maana gani? Sijui, labda kuna mpuuzi anatuletea utani au kuna mtu anajaribu kututisha. Mimi nahisi ni watu tu wanatuletea utani. Hapana, nahisi huu ni ujumbe muhimu kwetu. Ni muhimu kujua nani aliyeandika ujumbe huu, itakuwa anajua kiundani zaidi kuhusu Elena. Wakiwa wanarudi darasani wakakutana na haka kasichana kanalia huku kanakimbia, mwalimu akiwa nyuma yake. Twende tukamuulize nini kimempata. Nyama binti, mnaenda wapi? Ah, tunaenda kumsaidia. Nini kumsaidia? Hiyo sio biashara yenu, nendeni darasani. Huyo mwalimu tabia yake sio nzuri, tabia yake sio nzuri. Huku mama yake na Elena naye ni kama kachizika vile, anaongea na picha ya Elena tu. Amka mwanangu, amka uende shule, ni muda wa shule, amka, nimesema amka. Sasa kuhusu Ivy kulala darasani halijawahi kumuisha. Mwalimu anafundisha kenyewe kakasinzia. Leo akamwona Elena akiwa anaandika diary. Tena alikuwa anaandika kwa uoga mkubwa sana, kama kuna mtu anakuja kumuua vile. Ghafla akaona kitu kama kivuli cha mwanaume, ila hakufanikiwa kujua ni cha nani. Mr. Sam akagonga meza kumwamsha Ivy, akamtolea jicho baya linalozungumza, sibembelezi hapa, ninafundisha. Muda wa break wakamfuata Mr. Sam kwa ile ile kiki kwamba wana project yao, wakawa wanamuuliza maswali kuhusu Elena pale, ila Mr. Sam alikuwa mkali sana. Acheni hiyo project sasa hivi, acheni mapema, itawagharimu nyinyi hapa shuleni. Mnafukua mambo yaliyokwisha kupita, nisije nikasikia mnaongea lolote kuhusu Elena. Tumeelewana? Sasa kwa nini huyu Mr. Sam hataki kusikia kabisa kuhusu Elena? Lazima tu kuna kitu hakipo sawa. Leo akapita huyo Funke ambaye wanasema huwa ana uwezo wa kujua mambo ya siri, akawapandisha akawashusha, kisha akaondoka. Chizoba akasema huyo anarudi kuendelea kuandika diary yake. Kila muda pia huwa anaandika diary tu. Lakini subiri, umesema Elena pia alikuwa anaandika diary na alikuwa anajitenga. Unafikiri atakuwa na diary?
Diary anayo, lakini itakuwa wapi sasa? Baadaye wakaamua kuvimba kwa mama yake na Helena. Mama akawa akawakaribisha pa kukaa pale, wakamwambia mama kwamba wanatafuta ushahidi ambao utawasaidia kutafuta ukweli juu ya kifo cha Helena, kwani Ivy amekuwa akipata ndoto za Helena mara kwa mara, kwa hiyo lazima tu Helena itakuwa anadai haki yake. Mama akajua labda hawa ni marafiki zake na Helena dam dam, na imekuwa ngumu kwao kukubali kuwa rafiki yao kafariki. Mama akawaambia tu kwamba kuhusu kifo cha Helena si cha kusababishwa na mtu yoyote, hivyo waondoke tu. Walijaribu sana kumshawishi mama, ila waligonga mwamba. Vikatoka vipo nje, bado havijakata tamaa. Unaonaje kama tukaingia nyumbani kwake akiwa hayupo? Ivy, unajisikiliza kweli? Hivi unajua ni hatari kiasi gani kuvamia kwa watu? Hatuwezi kukata tamaa, lazima tujaribu. Wakarudi wakawa wanamsubiri atoke, alafu wenyewe waingie. Njia nzima Ivy anamkokota Chizoba tu, alikuwa hataki kabisa, ila kishingo upande akakubali. Wakabana pembeni, mama naye alikuwa anatoka, ile kutoka tu vyenyewe vikazama ndani. Ivy haogopi kabisa, ila shida ipo kwa Chizoba. Wakaanza kutafuta wapi ilipo diary. Mwisho wakapata boksi fulani hivi, wakalifungua, wakakuta kuna dawa za kufyatua ujauzito na pia kuna diary. Kabla hawajakagua vizuri vilivyomo ndani ya boksi, wakasikia kelele za mama yake na Helena anakuja huko. Wakaingia kwenye kabati la nguo pale. Mama kaja na watu, anataka ahame kabisa hapa, akakae mbali, kwani kila kitu kinamkumbusha mume wake na mwanaye. Wale wahamishaji wakiwa bado wapo bize, mama akaomba muda kidogo peke yake. Hawa wamekaa huko kwenye kabati, ila kabati lenyewe linaonyesha vizuri tu. Mama akawauliza, ni nyie tena mnafanya nini huko? Nafikiri tuite polisi, huu ni uhalifu kabisa. Hapana mama, msiite polisi, tunajaribu tu kusaidia. Ni kweli hatujaharibu chochote, unaweza tu kucheki vitu vyako vyote vipo salama. Sasa hili lilikuwa ni swala kubwa sana. Mama hakuwapeleka polisi, badala yake akawapeleka shuleni. Hapo yupo mama yake na Ivy, lakini pia yupo baba yake na Chizoba. Wote wanawalalamikia watoto wao, imekuwaje wakavamia kwa watu, na hii sio tabia yao kabisa. Principal akatoa tu onyo kwamba hili ni kosa lao la mwisho, endapo likajirudia basi itabidi tu wafukuzishwe shule. Mama yake na Ivy baadaye akawa anamuonya sana Ivy asiendelee na huu upuuzi anaoendelea kufanya. Nini kinampelekea kufanya mambo ya ajabu hivi? Lakini mama, siwezi kuacha, najaribu kuacha lakini siwezi. Nimesema acha, la sivyo ni kuhamishe shule. Focus kwenye masomo yako, tumeelewana? Ivy kakakubali tu, lakini kishingo upande. Ni kweli hawezi kuacha, ni kitu kipo ndani yani. Mida ya usiku mwingi akapata tena ndoto, anamuona Helena akiwa anaomba msaada, alafu pembeni yake kwa kule dirishani akapita mtu anakimbia, anaonyeshwa kabisa kuna mtu muhusika, lakini kumtambua inakuwa ngumu. Akakurupuka usingizini huko, akaokota simu akampigia Chizoba, akamwelezea ndoto yake, kisha akamwambia inabidi ili swala walimalize mapema na muhusika apatikane. Asubuhi kumekucha, hata shuleni hawajaenda, wakarudi kwa kina Helena. Hehe, hawakomi mzee, wapo wanatega mama atoke, wenyewe waingie. Wakasubiri muda sana, mwisho wa siku akatoka bana. Alipotoka tu vikaingia vikachukua lile boksi vikasepa nalo. Wamekuja nalo nyumbani, walikagua taratibu. Katika kukagua wakakuta zile dawa za kufyatulia mimba. Wakawa wanajiuliza kwa nini alikuwa anazitumia na kwa nini zipo kule kwenye boksi. Na pia wakakuta picha, ila picha yenyewe imekatwa kwenye sura, hivyo ikawa ni ngumu kumtambua mwenye picha hiyo, inaonyesha tu kwa sehemu ya chini. Waliposoma na ile diary ya Helena wakagundua kuwa Helena alipata ujauzito na hizo dawa alijaribu kuharibu wa ujauzito. Lakini huyu mwanaume ni nani na kwa nini akati picha yake? Wakapanga wamwonyeshe Mrs. Sandra, ila wakahofia Mrs. Sandra asije akawaripoti. Mimi sijui waliamua nini, ila siku zinavyozidi kusogea ndivyo kadiri wanavyozidi kukaribia ukweli kuhusu kifo cha Helena. Leo wakamfuata Funke, huyu ndiye alikuwa rafiki wa karibu sana na Helena. Wakamuuliza kama kuna jambo lolote analijua kuhusu Helena awaambie tu, ila Funke akawakataa, ni kama kuna jambo analificha hivi, akaondoka. Huyu Funke anajua kiundani sana kuhusu Helena, walikuwa ma best friend yani, walipiga picha nyingi pamoja, akawa anaziangalia kitandani pale, huku anakumbuka siku za mwisho mwisho kuwa na Helena. Anakumbuka Helena alijigundua ni mjamzito na akataka kunywa dawa ajiue kabisa. Tena alibeba ujauzito wa mwalimu wake anayemfundisha Mr. Sam yani. Huwezi amini hawa wote, yule Mr. Sam amekuwa akiwaingilia kinguvu, yani amekuwa akiwabaka. Wakashauriana wamwambie principal, ila Helena akagoma akisema hawataaminika kabisa. Huku kina Ivy wameona tu wamfuate madam wapate usaidizi juu ya ile picha. Wakaomba pia swala hili liwe baina yao tu lisifike kwa principal. Wakampa kale kaboksi. Madam naye hii picha ni kama inakuja kichwani mwake hivi, ila haikai vizuri, ila ana uhakika kabisa huyu mtu anamjua. Leo nyumbani kwa kina Ivy kaja Funke, tena ana hofu sana, anamwambia Ivy inabidi umjue kabla hajaniua na mimi. Kumjua nani? Nipe jina, nipe jina lake. Kabla hajamwambia Ivy akatokea mama yake pale. Funke akashindwa kuendelea.
Wakawa na maswali mengi sana. Ni nani huyu ambaye anataka kumuua Funke na pia alimuua Elena? Pale pale akaja madamu akasema, nafikiri nimemjua muhusika wa ile picha, ni Mr. Sam. Wote mdomo wazi, eti Wakamuita Funke wahakikishe kwa masikio yao wenyewe.
Mr. Sam?
Bado Funke akawa mgumu, ila Ivy akamwambia fanya kwa ajili ya Elena, nafsi yake ipumzike kwa amani huko alipo. Funke akakubali bana, akasema ataongea ukweli wote. Anasema Mr. Sam alimpa Elena mimba. Elena alitaka kumwambia mama yake lakini aliogopa. Pia Mr. Sam alimpa Elena dawa za kufyatua ujauzito, ambapo alipomeza kesho yake taarifa za kifo chake zikatoka. Watu wakawa wanasema alikufa kwa sumu, ila Mr. Sam ndiye aliyemuua Elena ili asibainike kuwa alimpa mwanafunzi mimba. Na pia Funke akasema yeye hapo alipo ni mjamzito na anayehusika kwa ujauzito huo ni Mr. Sam mwenyewe. Aliogopa kusema, kwani Mr. Sam alimwambia akijaribu kuongea atamuua kama alivyomuua Elena. Madamu akashtuka pale. Madamu akasema itakuwa lazima kuna wanafunzi wengine wameshawahi kufanyiwa hivi na huyu mbwa. Madam, nafikiri namjua mmoja wao. Pia madamu akaahidi kuwa uongozi wa shule utamlinda Funke, yeye na mtoto wake watabaki salama. Kesi ikafika mpaka kwa principal, na hapa madamu yupo na huyu mwanafunzi anaitwa Lara aelezee yote kuhusu Mr. Sam. Hiyo siku ilikuwa hivi, Mr. Sam alimuita akamwambia, angalia ulivyo mrembo na mzuri, lazima upate matunzo bora kutoka kwangu. Lara akawa anamkataa Mr. Sam, akawa anataka kuondoka. Wewe unaenda wapi? Mimi nikitaka kitu lazima nikipate. Lara akakimbia. Principal akashangaa sana baada ya kusikia hivyo, akasema lazima wamtie Mr. Sam kwenye mikono ya sheria. Sasa huyu Mr. Sam bado hajachoka kumfuata Lara. Hapa anakafosi, ila Lara anamkataa. Unanikataa mimi? Akawa sasa anataka akabaki kama alivyozoea kuwafanyia wanafunzi wengine. Mrs. Sandra akatokea pale, wakafika mpaka kwa principal. Kila mwanafunzi anamnyoshia kidole yeye tu, wanalalamika amekuwa ni kibaka kwa muda mrefu sana. Mr. Sam anagoma tu mashtaka yake. Ukiangalia mimi naonekana kuwa na hizo tabia mheshimiwa, hawa wananisingizia tu, wananitakia mabaya, mimi siwezi kufanya hivyo kabisa. Principal, huyo ndiye aliyemuua Elena na anataka kuniua na mimi pia. Funga mdomo wewe kondoo mdo. Akajishtukia pale. Principal akamwonyesha video tu, mambo yasiwe mengi. Kataa na hiyo, sura ikamshuka pale. Eti oh, ni makosa ya kibinadamu. Yaani unasema makosa ya kibinadamu baada ya kumuua mmoja wa wanafunzi wetu na kuwatia mimba baadhi ya wanafunzi, alafu unakuwa na nguvu ya kusema ni makosa ya kibinadamu? Sasa hayo makosa ya kibinadamu yatakwenda kukuozesha wewe mbwa mmoja jela. Polisi wakamchukua Mr. Sam pale moja kwa moja jela. Hii haina ushahidi wa ziada. Haki ya Elena imepatikana na muuaji amepatikana na wanafunzi wengine watabaki kwa amani hapo shuleni. Mrs. Sandra akawapeleka Ivy na Chizoba kwa mama yake na Elena. Mama alikuwa anashukuru sana, anasema asanteni sana mabinti zangu, asanteni kwa kutokukata tamaa, asanteni kwa kujitoa sadaka kupigania haki ya mwanangu. Muuaji amepatikana na mimi sina cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa, na imani Elena roho yake itapumzika kwa amani huko alipo. Sikuwahi kujua hili, ila nyie mmenifanya nimejua. Mama naye akasema atakuwa na amani kwa sehemu, kwa kuwa mwanaye kapata haki yake. Wow, da. Kiukweli huu mzigo mimi mwenyewe nimeukubali. Nimependa jinsi Ivy na Chizoba walivyotumia akili nyingi sana kutafuta ukweli, na nimependa jinsi walivyokuwa majasiri, hawajakata tamaa mpaka walivyohakikisha wameupata ukweli. Lakini pia nimependa roho ya Elena haikukubali kupumzika huko ilipo, ikawa inamsumbua Ivy, na mwisho wa siku ukweli umebainika na muuaji amekwenda kukutana na mkono wa sheria. Hii recap ya ICU tunaifunga kama hivyo. Niandikie maoni yako, umeonaje huu unyama? Hii ni Mswahili TV, subscribe na utano notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya